Karibu tena watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama siku hii ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa Novemba mwaka 2023, tukiwa tunazidi kukaribia karibia mwishoni wa mwaka huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuupatanisha hewani pia wakati huu, wakati ambapo nataka niweze kukujuza yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Natumai kwamba mtazamaji hujaweza kujuzwa hili ambalo limeweza kutokea hapa nchini. Wahenga waliweza kusema kwamba kadiri ya siku zinapozidi kusonga ndipo ukweli unapozidi kujitoa. Sasa hivi Bwana Moses Kuria, waziri wa utumishi wa umma hapa nchini, ameweza kujitokeza na kuweza kumwaga mtama jinsi ambavyo waliweza kutumia mataifa matatu ili kuiba uchaguzi wa baba na kuingia mamlakani. Unanielewa? Jinsi ambavyo waliweza kutumia mataifa matatu ili kuingia mamlakani. Just imagine. Na nikuambia kwamba kabla tuweze kufika 2025 kila kitu kitakuwa kimekwisha julikana. Hilo ni wazi kwamba baba aliweza kuibiwa uchaguzi wake na waliweza kushirikiana naye Bwana Chebukati pamoja naye Martha Koome na haya mataifa ambayo yameweza kutajwa. Niko na evidence chungu nzima, nataka niweze kukuelezea. Sitaki niweze kupoteza wakati wako, tusonge mbele. Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria on Tuesday 28 November 2023 gave credence to the claim that Western countries helped President William Samoei Ruto win the 2022 general election. Shaelewa? Public Service Secretary ambaye ni Moses Kuria amekwisha tueleza kwamba mataifa matatu yaliweza kumsaidia Bwana William Samoei Ruto kuingia mamlakani. Ni ishara kwamba mtazamaji wangu hapa nchini hakuna haja basi tuweze kutoka kwa manyumba zetu eti kwamba tunaenda kupiga kura, kwa sababu unapiga kura alafu watu wengine wao wanakuja kuchaguliwa, wanakuja kuteuliwa na mataifa ambayo yanataka waweze kuingia mamlakani. Sikiliza. Speaking during an interview with a local radio station, Kuria alleged that Western envoy from United States of America, the United Kingdom and the European Union played an instrumental role in ensuring that President William Samoei Ruto ascended to the top seat, especially during the vote tallying period. Unanielewa? Unanielewa? Unasikia venye Moses Kuria anatuambia kwamba mataifa ya United Kingdom, mataifa ya United States of America, mataifa kutoka upande wa European Union yaliweza kusaidia Bwana William Samoei Ruto kuingia mamlakani kabisa, kwa sababu inaonekana kwamba haya mambo yalikuwa ni yao. CS Kuria accused a section of powerful individuals from the previous government who did not name of the plotting to subvert Ruto's win just moments before formal announcement by Independent Electoral and Boundaries Commission. Sasa Moses Kuria anataka kutuambia eti kwamba kulikuweko na mataifa, yaani kulikuweko na viongozi ambao walikuwa wanataka kuweza kumuibia Bwana William Samoei Ruto kura, kipindi ambapo tayari asha atujuza kwamba mataifa matatu ya Marekani, United Kingdom pamoja na kutoka upande wa European Union ndiyo yaliweza kusaidia Bwana William Samoei Ruto akaclinch kiti cha upresident wa hapa nchini. Na hii kitu ni kama mtazamaji wangu wa mnatoka kwa nyumba tunaenda kupiga kura. Kama mwaka 2022 nilitoka kwa nyumba nikaenda nikapigia mzee Raila Amolo Odinga aingie mamlakani. Kumbe kura zinapigwa, kuna mataifa ambayo yanachagua viongozi wao wenyewe wenye wanataka waweze kuingia mamlakani. Na ndio maana mtazamaji wangu Maina, umekuwa ukiona William Samoei Ruto anajaribu kutetea mataifa kama Marekani, United Kingdom Na pamoja na European Union. Kwa mfano, European Union iliweza kupea Kenya, I think ilikuwa ni 2.7 billion za kuweza kuundia stima yenyewe hapa nchini. Na ndio maana unaona William Samoei Ruto on Monday aliweza kudirect waziri wa kawi Bwana Davis Chirchir aweze kupunguza bei ya stima. Sijui kama zimepunguzwa. Ukitaka kuamini haya mambo, mtazamaji wangu, ni ukweli ambao Moses Kuria ameweza kutuambia. Just angalia mambo ya LGBTQ kutoka Marekani yamekubaliwa hapa nchini. Mambo ya prostitution kukuwa allowed hapa nchini, mambo ya ukahaba yamekuwa allowed. Yaani Martha Koome ameweza kupropose hayo mambo yaweze kuachiliwa, na hayo mambo yote ni kutoka Marekani. Unaamini kwamba kura ziliweza kuibwa kwa sababu iwapo Raila Odinga angeingia mamlakani, mtazamaji wangu, vitu kama hivi havingeweza kufanyika. Havingeweza kufanyika, haki ya Mungu, kama kuallow LGBTQ, hiyo haiwezekani. Haiwezekani, mtazamaji wangu Maina. Na ndio maana uliweza kuona Marekani kipindi kile cha maandamano walikuwa wanamwambia Raila Odinga eti acha maandamano. Acha maandamano. Kumbe walikuwa wanajua kile kitu ambacho waliweza kukifanya. Unanielewa? Na ndio maana kile hata kipindi kura hazijaweza kuisha, ulikuwa unasikia Marekani imeweza kuomba watu wao ambao wanaishi upande wa Kisumu wahame. Sasa mpaka watu wakaanza kujiuliza, ni ishara kwamba Marekani ishajua ni nani atakuwa mshindi. Kitu hichi cha Moses Kuria kimeweza kunikumbusha aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Kipindi kimoja, unajua mimi ni mwanahabari, so kitu hichi aliweza kukisema mwezi wa 8 na nimeweza kukifuatilia. Mimi ni mwanahabari, kwa hivyo lazima niweze kujua kile ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya. Aliyekuwa jaji mkuu kipindi kimoja mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 hapo hivyo, kama sijaweza kukosea, 13 14 hapo, Bwana Mutunga aliweza kutueleza kwamba hapa nchini Kenya tunapiga kura, lakini kuna mataifa ambayo yanachagua maraisi. Kuna mataifa ambayo yanachagua yule ambaye atakuja kuingia mamlakani kuongoza taifa la Kenya ili aendeleshe interest zao. Hayo mataifa, nilipoweza kusoma ile information ya Willy Mutunga na hii information ambayo Moses Kuria ameweza kutuambia zinalandana. They are the same. So kumaanisha Marekani, United Kingdom, European Union walishirikiana wakaweza kumuibia Raila Amolo Odinga kura asiingie mamlakani. Na ndio maana wakati ule tangia Januari baba alikuwa anaimba fungua server, fungua server tuone yule ambaye aliweza kuibuka mshindi, kwa sababu mheshimiwa alikuwa anajua ni nani ambaye ameweza kuibuka mshindi. Na nielewa, mheshimiwa alikuwa anajua ni yeye alikuwa ameibuka mshindi. Na sasa hivi hatujui kile ambacho umeweza kufanyia servers za IEBC. All of a sudden Kenya Kwanza wanakurupuka na kusema kwamba they are now ready to audit 2022 general election. Ni kipi ambacho kimeweza kutendeka kule ndani kipindi ambapo tumekuwa tukishuhudia blackouts hapa nchini? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, tusemezane Maina. Ni kipi ambacho kimeweza kujiri kule kipindi ambapo tumekuwa tukiona blackouts hapa nchini? Alafu Januari walikuwa wanasema kwamba hawatafungua server. Februari, March, April walikuwa wanakataa hawawezi wakafungua server. Tangia mwezi wa 8 tumekuwa tukishuhudia blackouts hapa nchini. Alafu wanatuambia kwamba they are now ready to open the servers. Watu si wajinga. Mnamo mwezi wa 8, ex Chief Justice Bwana Willy Mutunga aliweza kutuambia kwamba ex Chief Justice claims Ruto wasn't elected by Kenyans, alleges two groups that pick Kenyan presidents. Aliweza kutuambia kwamba Ruto hakuchaguliwa, lakini aliweza kupewa urais, na akatuelezea group mbili ambazo zilikuwa ama zinachagua rais wa taifa la Kenya. Nataka usikilize ile information ya Moses Kuria na uweze kusikiliza hii information ambayo nitakueleza, uweze kusikia mtazamaji wangu kama hazifanani. President William Samoei Ruto and others who rule Kenya are not a result of the Kenyan electorate, former Chief Justice Willy Mutunga has claimed.
Bwana Willy Mutunga aliweza kutuambia hawa watu ambao unaona wanaongoza Kenya, hao wenye wako kimbelembele kule mbele kule mbele, mara Marekani na watetea, kama Ruto alikuwa anatetewa na Marekani, eti watu wahama kutoka upande wa Kisumu kabla hata uchaguzi hujaisha, kumaanisha wale ndio waliweza kumchagua. Na haya matokeo ambayo sasa hivi yanazidi kuongoza Kenya sio yale matokeo halisi ya uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa hivyo kama hizi taarifa ni za ukweli, Marekani ndio inatasababisha sasa hivi tunapitia taxes ambazo tunazidi kunyanyaswa, tunazidi kupandishiwa gharama ya maisha. Unanielewa? Na ndio maana William Samoei Ruto ana worship Marekani sana sana. He says that the people who rule the country are the product of foreign powers who are out to enslave Kenyans by installing their choices as leaders. Nasikia? Yaani viongozi ambao wako hapa nchini hawajachaguliwa na Wakenya, bali kuna mataifa ambayo kipindi cha uchaguzi mnadanganywa nyinyi, enda mpige kura. Lakini haya mataifa yanaketi chini yanasema kwamba ule mtu akichagua, tukimchagua, our interest zitakuwaje? Interest kama hii LGBTQ ambayo imekuwa allowed hapa nchini ingepita iwapo Raila Odinga angeshinda? Hapana. Interest kama prostitution hii ambayo Martha Koome ameweza kusema kwamba iweze kupitishwa ingekuwa allowed? Hapana, kwa sababu Raila ni mzee, yeye anataka ku keep what we call our culture. Aweze akaruhusu wanaume kwa wanaume wapandane, wanawake kwa wanawake wapandane, hawezi akaruhusu. Sasa hawa waliketi wakapiga hesabu mtu wao ambaye angeweza kutetea maslahi yao. CJ Koome argues, or not CJ Koome, CJ Mutunga argues that it is for this reason that Ruto's government cannot sometimes do what is right for Kenyans because they are interest to be protected. What have I told you? What have I told you? Kitu ambacho nimeweza kukuelezea hapa kwamba wakati mwingine William Samoei Ruto anashindwa kufanya maamuzi kwa sababu kuna viongozi ambao anafaa kuridhisha, kuna mataifa ambayo anafaa kuridhisha. Na nielewe mtazamaji wangu. Sasa gazeti la The Star wakaweza kutuambia kwamba those who rule Kenya have not been elected by us. Those who rule us are nationally and foreign interest that have enslaved the people we vote for. Kama sasa hivi mtu ambaye tunasema kwamba ni mateka ni Raila Odinga kwa sababu kura zake zimekuwa zikiibwa. Kwa hivyo Odinga tunampigia kura anashinda, lakini kuna mataifa ambayo yameketi mahali yanaona kwamba ule mzaa akiingia pale interest zetu hazitaweza kuingia mamlakani. Nakumbuka kipindi cha Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba mimi kama rais wa taifa la Kenya sitaweza kukubali kufurahisha mataifa mengine niweze kuleta ushoga na usagaji katika taifa la Kenya.
Kuna wengine wanafikiria ngoja tu tutajipanga, sisi ni watu ya mpaka. Sio kusema tuna meza yoyote ambaye tunaletewa, hapana. Tunang'oa yale ambaye tunajua inadhulumu wenzetu, na tunakataa kabisa yale ambaye tunajua tunaletewa ambaye hailingani na mila ama tabia zetu, au ni namna gani?
Lakini sasa William Samoei Ruto tangia ile LGBTQ ikae allowed hapa nchini, umesikia akizungumza? Ndio hii connect bwana, haraka haraka connect hii mambo yenye anasema kwamba they are some of the nations ambapo interest zao lazima zilindwe. In Kenya, we talk of cartels that fund elections as an investment whose profits are earned when their favorite candidates wins the election. Unasikia? Kumbe kuna makateli ambao unakuta mfano ni wafanyabiashara, mfano wa oil, wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali ambao wanakuja pamoja, wanaketi chini. Unasema kwamba mtu fulani akiingia kura, akiingia uchaguzini, mambo ya corruption tutafinywa. Kwa hivyo wacha sisi tuweke Bwana William Ruto huko. Watu wa kwanza tumeambiwa kwamba ni cartels. Unanielewa? Wao ndio wanaamua yule ambaye atakuwa rais wa taifa la Kenya. Wao ndio wanafund kampeni hapa nchini. Hawa makateli wao ndio wanasema yule ambaye atakuwa rais. Kwa hivyo Bwana William Samoei Ruto na Chebukati waliweza kuteka IEBC portal kitambo. Uzuri ni ule Moses Kuria Shotwire ametuambia, si ametuambia yeye peke yake, Indeed, cartels in Kenya invariably fund both factions in the election to make sure there is no political margin for error. Then there is the foreign community. Mark there. Then there is the foreign community. Foreign community gani ambayo Moses Kuria ameweza kutuambia? Then there is the foreign community, a euphemism for foreign interest and cartels. Our leaders therefore become captives, and this interest and cartels, it is always politically dangerous for leaders to challenge or disobey the forces that brought them to power. Niliweza kukuelezea nini? Ni vigumu tena zaidi kupata yule rais ambaye yuko mamlakani kuweza kupingana na mahitaji ama ukipenda kuweza kupingana na interest za wale ambao waliweza kumwingisha mamlakani, jinsi ambavyo Willy Mutunga ameweza kutueleza hapa hivi moja kwa moja. Willy Mutunga ameweza kutufafanulia kwa ujasiri, kwa uzuri tena zaidi. Unanielewa mtazamaji wangu? Ndio nakwambia kwamba mtazamaji wangu, mengi yatazidi kufichuliwa. Expect more dossiers from this regime. Tutaambiwa kwamba kura ziliweza kuibwa. Sisi wenyewe tunajua kwamba kura ziliweza kuibwa, lakini sasa tunataka hakikisho. According to Moses Kuria, the erratic atmosphere at the Bomas of Kenya that preceded the announcement of the presidential election results made him panic in fear. Sikia sasa venye Moses Kuria anatuambia eti kwamba ile siku ambayo Bwana William Samoei Ruto alikuwa anatangazwa kama rais wa taifa la Kenya iliweza kumfanya akaingiwa na uoga. Sasa haja gani aingiwe na uoga kipindi ambapo walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa wanafanya? Ametuambia kwamba United Kingdom, USA, European Union, inaonekana kwamba hawa watu ndio wako mstari wa mbele kuweza kugain kutoka Kenya. Na hili nimeweza kuradanisha mtazamaji wangu hapo, unajua tunasemezana. Ukitaka kujua kwamba United Kingdom iliweza kuchangia William Samoei Ruto kuingia mamlakani, wewe si ujiulize kile kipindi ambapo King Charles III kutoka United Kingdom kuniradi alipoweza kuingia hapa nchini, si kuna Mau Mau Freedom Fighters ambao wameweza kusalia, walikuwa wanaandamana eti kwamba wanataka mwili wa Dedan Kimathi. Si tuliweza kuona wakiandamana, lakini serikali iliweza kusambaratisha maandamano yao eti kwamba William Samoei Ruto atapewa aibu iwapo yale maandamano yangeendelea. Sasa kama umeweza kusikia, it's so hard kupata yule rais ambaye aliweza kukuwa installed na mataifa fulani kudisobey yale mataifa. Kama United Kingdom ndio iliweza kuchangia William Samoei Ruto kuiba kura wakaweza kumweka mamlakani, do you think William Samoei Ruto ange disobey United Kingdom sasa aweze kuallow maandamano upande wa Mlima Kenya, wale ambao walikuwa wanataka mwili wa Dedan Kimathi pamoja na wale ambao walikuwa wanataka waweze kulipwa fidia kutokana na yale mateso ambayo waliweza kupata kipindi cha maandamano, yani kipindi cha mapigano yale ya World War II pamoja na World War I, kipindi ambapo watu walikuwa wanakamatwa, wanafanywa kuwa slaves, wanaenda kufanya kazi kwenye mashamba makubwa makubwa, wengine wakauzwa. Ulikuwa unadhani kwamba serikali itaruhusu kipindi ambapo tushaambiwa kwamba United Kingdom ndio iliweza kuchangia William Samoei Ruto akaingia mamlakani? Pili, si uliweza kuona kile kipindi ambapo huyu mtu ambaye anaitwa King Charles III alipoweza kukuja hapa nchini Kenya, kulikuwepo na mataifa ambayo yalikuwa yamekuja hapa nchini ili kuweza kuwauliza Wakenya yale mateso ambayo waliweza kupitia kile kipindi cha World War I and World War II, waweze kuwauliza iwapo familia zao ziliweza kulipa fidia. Lakini mahala ambapo ile hoteli ambayo Hizi vyombo vya habari kutoka rubaa za kimataifa walikuwa wamekomboa ili kuja kuezeka mitambo yao. Ile hoteli iliweza kuzingirwa na maafisa wa polisi wasije wakatoa siri kutoka nchini Kenya. Wewe sijiulize kwa nini? Let me tell you Maina, kutoka sasa hivi kuelekea mbele, expect more dossiers from this regime, kwa sababu I'm expecting kipindi ambapo siku zinapozidi kusonga, Bwana Chebukati atazeeka, lazima atasema mambo. Unakumbuka kile ambacho kiliweza kumpata Samuel Kivuitu, yule ambaye aliweza kumnyang'anya Raila Odinga kura zake 2007. Expect that one to happen to Wafula Chebukati, kwa sababu huwezi ukanyang'anya mzee kura mara mbili. 2017 akamnyang'anya, 2022 amemnyang'anya vile vile, alafu expect Bwana Chebukati ukae vizuri? Haiwezekani. William Samoei Ruto, huwezi ukamnyang'anya Raila Odinga kura zake alafu expect ukae sawa. Hapana. Kura za mtu, ushindi wa mtu utakuandama. Of course utaweza ongoza umalize, lakini utakuwa kule nyumbani utamuita uconfess kwamba uliweza kumuibia kura, na hiyo itakuwa ni hatua nyingine mbaya tena zaidi. Na niona mtazamaji wangu, Alafu tena sasa hivi ndio wanakuja kutuambia kwamba sasa Marekani, United Kingdom na European Union ndio iliweza kuwasaidia wakaingia mamlakani. Ha? Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Sasa hivi venye tumeweza kuambiwa hii dosaya kwamba Wafula Chebukati, Martha Koome, William Samoei Ruto waliweza kushirikiana na United Kingdom, USA pamoja na European Union wakaiba kura za mzee Raila Amolo Odinga. Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manako ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi namba moja hapa nchini kiweze kupata nguvu kukujuza mengi tena zaidi.